Wa wanafunzi watakaojiunga na shule za upili kwa kidato cha kwanza umeahirishwa kutoka tarehe 28 mwezi huu hadi 15 mwezi Juni. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema utaratibu huo utakapofanyika utakuwa huru na wa haki na kwamba hakuna haja ya wasiwasi kwani kila mwanafunzi aliyefanya mtihani wa KCPE atapata nafasi katika kidato cha kwanza. Haya yamejiri huku watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE mwaka 2020 wakitarajiwa kujua vyuo vyao na vya kadri watakavyojiunga navyo ifikapo mwezi Julai mwaka 2021.
Serikali imewahakikishia watahiniwa wote wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE mwaka 2020 kwamba watapata nafasi ya kidato cha kwanza na hakuna haja ya wasiwasi kutokana na kuahirishwa kwa tarehe ya kuanza utaratibu wa kuwapa nafasi za kidato cha kwanza watahiniwa. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha pia ameondoa wasiwasi kwamba wanafunzi kutoka familia zisizojiweza huenda wakakosa nafasi za kidato cha kwanza katika shule wanazostahili.
Right now, my orders are that I make sure that those children who are very poor, but are very intelligent, their chances at the Kenya high schools of this world, the lands of this world is guaranteed. And so I will be taking part in the selection myself. We have to stop this thinking that we just crop the second best and leave the creme de la creme because there is nobody to speak for them.
Utaratibu wa kutoa nafasi za kidato cha kwanza unatarajiwa kuanza kuanzia tarehe 15 mwezi Juni. Wakati huo huo, utaratibu wa utoaji wa nafasi katika vyuo vikuu kwa watahiniwa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 wa mwaka 2020 umeanza.
Consequently, I have directed KUCCPS to open its system for the 2020 KCSE cohort to review and, if they so wish, make changes to the courses that they selected through their schools. Candidates who are not able to apply in school will use this opportunity to submit their choices.
Wanafunzi wote waliotuma maombi ya nafasi katika vyuo mbalimbali watajua mustakabali wao ifikapo mwezi Julai mwaka huu.
But I was very happy in the 2019 examination cycle that some of the students who chose to go to TVET had scores of A, and it was by choice. But the busybody Kenyan to say, no, this must have been a mistake. Who has told you that all the 143,000 students want to go to university?
Magoha alikuwa akizungumza katika shule ya msingi ya St. Joseph Kang'ethe mtaani Kibra alikopokea msaada wa mifuko 4,000 kwa wanafunzi na barakoa 20,000 kutoka kwa benki ya Absa.
This will cover 46 schools. The focus of these bags really is to help those needy and underprivileged children not to have to spend, their parents not to have to spend on those particular areas.
Wakati huo huo, waziri amethibitisha kwamba wanafunzi wote wamerejea shuleni na wako salama. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.